Hello Tanzania, mambo vipi? Wanakwambia unavyozidi kukua, umri unavyozidi kwenda, ndivyo unavyozidi kuongeza maadui na marafiki katika ulimwengu huu. Lakini pia walimpenda sana na walipendana sana kwa kwenye kiti kirefu huku akipiga stori. Alipenda sana kuhisi utamu akiwa akizitoa mbegu huku akila papai. Lakini pia alitumia wino wa rangi ya maziwa yenye uzito kuandikia katika plain paper, akijua ni rangi ambayo haitoweza kufutika au akijua ni wino ambao hautaweza kufutika. Lakini leo yuko wapi? Hana kifua. Hivyo haya mambo hayana ubingwa. So jitahidi sana kuwa live na maisha, au vipi bwana? Yeah, usisahau kumwongelea sponsor wetu wa BBA Camera Stores. So kama unahitaji kupata kamera, mic, taa mbalimbali, jaribu kutembelea BBA Camera Stores kule Instagram katika page yao. Nambari za simu au namba ya simu utaikuta pale katika page yao kuweza kujipatia vifaa vizuri zaidi vyenye ubora zaidi. Behind the camera ni aliye. So usisahau kusubscribe katika channel yetu na usisahau kutoa comment, kushare, bila kusahau kusaisha kwamba wapi pamekosewa na wapi panaenda sawa. Hivyo ndani ya channel yetu leo tumetembelewa na upcoming artist Osso. E bana, mambo vipi?
E bwana, cool.
Mambo yanaenda?
Very very.
Da, naona umetupia wangu macho manne hapo, shingoni magodi nini, nikiangalia mkono umewaka waka, au vipi bwana?
Ya kisela, sinajua.
Yeah, baba, naona umeingia katika swala zima la sanaa. Upo katika upande gani wa sanaa?
Yeah, mi nafanya music.
Unafanya music, unapiga aina gani ya music?
Actually nafanya hip hop. Nafanya wanasema rap, now things wanasema rap melody, I think.
Unafanya rap melody. Okay. Na una kipaji cha mziki au una vipaji vingine ambavyo vipo behind na mziki?
My target is music, so talent yangu ni music. Nafanya music sana.
Okay, unafanya music sana kwa sababu ni target yako. Okay. Na ni kwa nini umeamua ufanye hip hop melody na sio aina nyingine za mziki?
Unajua tunatafuta utofauti. Everybody do. Kila mtu anafanya mziki, labda hip hop, and bongo flavor watu wanaimba, lakini unaangalia new venture, wapi unaweza ukapita utengeneze kitu fulani tofauti na kutoboa kufika sehemu fulani. Kwa hiyo unajaribu kuja na kitu tofauti, labda unaweza tukafika.
Ndio, umeingia katika swala zima la mziki aidha kwa pande mbili, unaingia kutafuta maisha au pesa katika pande la mziki au ni kwenda kuburudisha mashabiki au kuiburudisha nafsi yako tu?
Unajua unapofanya music kunakuwa kuna target. Music is just ni kama project. Na kama unafanya project na maana lazima uinvest, then utegemee kupata kitu fulani. So kama Mungu atabless huko mbeleni, tunapenda tufike sehemu fulani, maybe tupate money, ufanya mziki mzuri and get your money is good.
Kwa hiyo ndani ya channel yetu ya BBA Online TV, upo ndani ya channel hii umekuja kutambulisha ngoma yako au ngoma zipi hasa zaidi, au na ngoma moja tu ambayo ni very conceptual au very important sana ambayo umehitaji leo kuintroduce?
Actually mimi na miziki mingi mizuri, unreleased kibao. Lakini nilikuwa naangalia gap and tunaanzaje kufanya mziki, kuanza kutambulisha nyimbo zetu. So nishafanya collab kibao na washikaji ziko store and na nyimbo zangu mimi mwenyewe ziko store, bado sijaanza kurelease, lakini tumeanza kurelease nyimbo yetu ya kwanza, hii ni kama featuring. Niko na Mchizi G Music, tumefanya mziki inaitwa One Only, ndio nyimbo ambayo sasa hivi tumeshaiachia na tunaangalia jinsi gani tunafika.
Okay, nyimbo inaitwaje?
One Only.
One Only. Director au producer mkuu wa hiyo nyimbo alikuwa ni nani?
Nyimbo tumeifanyia kwa Manase, Gaspar Music. Ya ameengineer kila kitu, nyimbo ni ya Gaspar Music na hivyo.
Why Gaspar Music and not others?
Talking about Gaspar ni producer mzuri. Tumekaa tumeongea naye, tuliona jinsi gani tunaweza tukafanya naye kazi na tukakubaliana. Unajua music ni love. Kwa mtu anavyokuwa ameshow love kwamba nataka kufanya hiki, say like yo come Unaenda kwake unafanya, mnaongea vizuri na nini, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tuliweka plani zetu tukasema nani tunaweza tukafanya naye. Tungeweza kufanya na mtu mwingine, lakini tukaona it's good tufanye na Gaspar sababu anafanya vizuri na yuko kwenye trend now, it's good tukafanya naye.
Ndio. Unajua kufanya swala zima la muziki ni lazima uwe na management. Sasa sijajua kwa upande wako kuna management au vipi?
Till today I got no management. Every day I hustle, no. Natafuta management, nijue naweza nafikaje, lakini sina management for now, lakini wish naweza nikapata one day. Fanya
Labda kuna mtu ambaye yupo nyuma yako anakusupport kazi yako ya muziki.
Yeah, mi na washikaji wengi wana support, many people they support. Washikaji kibao, kuanzia ma producer, washikaji, kuna ma beat maker kibao, kuna washikaji wana support as a fans. Tunamfanya nao wana support, kwa hiyo inakupa moyo angalau unasogea unafika pale.
Okay. Labda unaweza kunitajia mambo gani matatu ambayo unaweza kuyafanya wewe bila kuweza kuwashirikisha washikaji wako katika swala zima la muziki?
Vitu ambazo naweza kavifanya mimi nje na washikaji. Cha kwanza mi napenda kumingle na people. So kama napenda kumingle means lazima vitu vyangu vingi na kuwa na washikaji, lakini baadhi kuna vitu privacy, kila mtu ana privacy zake. Kuna vitu ambazo naweza nikafanya nisiwashirikishe washikaji, for example labda to chase some chick. Yeah, unaweza huwezi kumshirikisha mshikaji sometime, lakini pia kuna vitu vingine vingi like, hicho kwa mfano.
Okay, umesema unapiga muziki aina ya hip hop melody, si ndio hivyo? Ni
Hip hop melody, yes, rap melody.
Okay, rap, yeah, yeah, hiyo rap melody ni mtu gani ambaye umemchukua kama role model wako ambaye hadi yani amekutia moyo hadi ukaingia katika swala zima la sanaa ya muziki kama huo?
Ukiangalia rap melody ni mziki ambao sasa hivi unakuja uko kwenye trend ya kuna watu wamekuja wameuanzisha. Drake ni one of the artist ambaye amekuja na hiyo style, yani anafanya rap melody, ukisikia ile yes, unasikia ni kama ana rap then kama anafanya melody au inamwingia kila mtu. Ni mziki fulani ambao ni mzuri kwamba hata ladies wanasikiliza, washikaji wanasikiliza. Kwa hiyo ni aina fulani ya mziki ambao sasa hivi uko kwenye trend.
Okay, umesema jina lako la kisanii unaitwa Mafiosso aka Osso, si ndio hivyo? Ya, vipi ukipita katika peji za Instagram au ukawa umeangalia au umepita katika social media ukuta watu wanaongea sana wakasema Mafiosso yule hana kipaji cha muziki, ni bora akafanye kazi nyingine. Wewe utajisikiaje?
Unajua people talks. Yeah, na huwezi kumzuia mtu kuongea. Yeah, everybody can judge like wewe una kitu hivi hivi, lakini huwezi kuwazuia, you can't stop them. Wache ongea, lakini wewe unachojua unachokifanya siku zote huwezi kumng'aniza mtu kumwaminisha kwamba wewe ujue au unajua. One thing about me, nafanya mziki mzuri na najua unaweza ukanisogeza. Kwa hiyo kizuri siku zote hakifichiki. Kama utafanya kitu kizuri, unaweza ukafika unapopataka hicho kitu, lakini I don't fear
Ya, katika swala zima la muziki sasa hivi tumeangalia kuna changamoto nyingi sana, tena hasa katika upande wako ambao umesema unapiga hiyo rap wa?
rap melody.
Ya, katika hip hop ya.
It's kind of hip hop.
Okay, katika pande hiyo ya sanaa umesema wewe, naona watu wengi sana wanalalamika, wanasema oh, wasanii wengine wanabebwa sana na media, mara wengine wanakuambia pesa hamna katika swala zima la usanii, si ndio hivyo? Wewe umejiandaa vipi kukabiliana na changamoto kama hizo katika upande wako wa sanaa hiyo?
First of all, I don't believe on that kwamba kuna somebody wanabebwa like kwamba wanaweka wewe pale. Ukiona mtu kabebwa ujue ana kitu. Mtu aweze kubeba kama hauna kitu. Even you una call me my boy, yo come tufanye interview, umeona labda Mafiosso na kitu fulani, ndio maana unasema hauwezi kumchukua mtu ambaye ukamsema unambeba mtu ambaye hana kitu. Kwa hiyo ukiona mtu kabebwa kawekwa pale, na maana ana kitu, ndio maana yuko pale. So kitu cha msingi labda ni kufanya kazi kwa bidii, ya hivyo unaweza kufika.
Tunaamini kwamba watu wengi wanasema sana, unajua lisemwalo lipo na kama alipo basi laja, si ndio hivyo? Wanasema kwamba mtu akiingia katika swala zima la usanii au mtu akiwa ni maarufu sana hivyo anakuwa ni mtu ambaye hajatulia katika swala zima la mahusiano. Je, wewe vipi katika swala la mahusiano unalisemeaje unapokuwa ni upcoming artist afu then utakuja, najua utakuja kuwa ni mtu mkubwa hapo baadaye au mtu maarufu hapo baadaye. Katika swala zima la mahusiano unalisemeaje hilo kwa upande wa wasanii?
Let's talk about music. Let's talk about music.
Kwamba tuongelee about music. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huna mpenzi au inakuwaje?
Yeah, ni hivi, kila mtu anapenda as human being kwamba kila mtu na kitu anachokipenda na nini, lakini unajua kuwa umetulia hujatulia, hiyo ni tabia ya mtu huka. So kama ni huka mtu, sio kila mmoja anaweza kawa vile. Kuna watu wengine wametulia na ni artist wakubwa, hawana drama. So ni tabia ya mtu, yeah.
Bana, ndio tusisahau kuongelea sponsor wetu wa BBA Camera Stores. Ukihitaji kujipatia kamera, taa na mic za aina mbalimbali, stendi, nini, kila kitu kinachohusiana na mambo ya kushuti, ingia katika page ya Instagram kule BBA Camera Stores, utakuta nambari za simu ziko pale na baadhi ya kamera ziko pale kama demo, kwa unaweza kuziangalia, na kama ukifurahishwa jaribu kuwa call, wapigie, watakujulisha wapi walipo na kitu gani kitakufikia mahali husika. So tembelea katika BBA Camera Stores kule Instagram katika page yao uweze kujipatia vitu kama hivi hapa, ni vitu quality kinoma. Ndio Mafiosso, umesema nyimbo yako ambayo umepiga ni featuring na msanii mwingine, si ndio hivyo? Inaitwa Okay, unaweza kutupatia hata acapella kidogo hapa ndani ya channel yetu tukaweza kusikia.
One Only. Yes, just a sneak peek. Yes. Talk no beat.
Yeah, make like a freestyle, man.
Yeah, okay. Napenda unavokata kata kata mpaka chini mama, kama unavokata kachumbali. Napenda unavokata kata kata mpaka chini mama, kama unavokata kachumbali. Mafiosso, Mafiosso. G Music, yeah, like that.
Da, wala ni hit song. Of course naona kama inachezeka, ni ngoma fulani actually ambayo ipo katika system yenyewe iliyopo sasa hivi. Unajua sasa hivi watu wanatoa nyimbo ambazo zipo wanaangalia na soko na aina ya watu waliopo, sio mbaya. Kwa hiyo anyway, majina ambayo unatumia katika social networks kwamba watu wanahitaji kukuona, watu wanahitaji labda kufanya kazi na wewe, si ndio hivyo? Nambari za simu zako ni majina gani ambayo unatumia katika social networks, labda Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp hivyo?
Yeah. Instagram Mafiosso G, Facebook Mafiosso G. Yes, only on that Instagram. I don't use Twitter.
Ya, ni msanii gani ambaye umeplan kuja kufanya naye collab labda wewe kama wewe?
Naamini sana kwenye kufanya kazi as solo artist, lakini pia unajua kushirikiana na wenzio ni jambo jema zaidi unapokuwa unakutana na watu tofauti. Labda I don't know for now, lakini msanii ambaye anaweza kawa kwenye trend, we can make a deal. Yeah.
Okay. Unaposikia neno Rostam, kwako unapata picha gani, unapata majibu gani katika kichwa chako?
Rostam, ni wasanii wa hip hop TZ. Yeah.
Unahisi ni changamoto gani yani, au akikwambia washauri watu wa Rostam au wale ile group la Rostam washauri wafanye nini katika sanaa yao, unaweza kuwashauri nini?
I'm not the advisor.
Bana fresh, sio mbaya sana ngoma yako kama ulivyosema hii hapo hivi. Samahani lakini nimesahau jina, inaitwaje?
One Only.
One Only Mafiosso aka Osso. Naomba nikupatie nafasi ya kufungia kipindi chetu kama utojali.
Yeah, okay, thank you. Thanks your BBA Online TV. Keep watching. Napenda kazi mnafanya. Behind the camera, we got my boy Ali. Yeah, thank you, Jimmy. It's me also. Fine.
Bana fresh, usisahau kusubscribe ndani ya channel yetu. It was the exclusive interview na Mafiosso aka Osso, the upcoming artist.